Andika kuthibitishwa kwenye nafasi. Kuthibitishwa kwenye nafasi. Ujue kwenye hiyo nafasi unadhani vitu vimeanza kutokea. Ninataka nikwambie mwezi huu wa 9 vitakavyoanza kutokea utajua kwamba Mungu ndo aliyekuthibitisha. Ninazungumzia supernatural ability. Sizungumzii physical ability. Ninazungumzia nguvu ya utofauti ya kiroho inayotakiwa kukuthibitisha kwenye kitu unachokifanya. Na ukinifuatilia mpaka mwisho utaelewa kwa nini nasema kitu hiki. Kuna watu wanaweza wakaanza kushindana nawe au wanashindana na wewe kwa sababu hawajaona uthibitisho ndani yako. Ila siku wakianza kuona uthibitisho ndani yako, kwa sababu kuna vitu utaanza kufanya tofauti na wao wanavyovifanya. Kuna uwezo utaanza kutembea nao tofauti na uwezo wao ambao wanao. Na kwa sababu huo uwezo unajengeka ndani yako, huo uwezo utaanza kukutofautisha na watu wengine. Biblia inasema aombaye upewa, atafutaye upata. Tutatafuta na tutaomba. Fungua na mimi kitabu cha Joshua mlango wa 3 mstari wa 7. Alafu utaruka utanisomea mstari wa 10 na wa 13.
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Twende mstari wa 10.
Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana katika dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, yale maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu.
Amen. Ni historia ya kijana mmoja anaitwa Joshua. Alikuwa anatumika chini ya Musa. Na Musa alipoondoka, Joshua akachukua nafasi ya Musa. Lakini ukisoma kuanzia mlango wa kwanza wa pili, Joshua alichukua nafasi ya Musa na Mungu akampa maelekezo Joshua wakiwa ng'ambo ya Yordan kabla hawajavuka kuingia Yeriko. Kwa hiyo kuna muda Joshua alipewa nafasi na Mungu, lakini kuna muda wa kutukuzwa ulikuwa bado haujafika kwa Joshua. Kwa hiyo anatembea na nafasi ambayo anayo, anatembea na neno la Mungu ambalo analo. Na sio kwamba alikuwa hapati encounter na Mungu. Mungu alikuwa anamtokea Joshua, anampa maelekezo, anamwambia nimekupa nchi, nitafanya 1 2 3. Lakini kipindi chote Joshua alichokuwa anatembea alikuwa bado hajatukuzwa na Mungu katikati ya watu. Na kwa sababu hiyo kuna heshima ambayo Joshua alitakiwa kuipata katikati ya watu. Hiyo heshima hakuwahi kuipata. Kwa sababu ili watu wakuheshimu ni lazima kuwe kuna kitu ambacho unacho wao hawana. Yaani ili ni kuheshimu lazima uwe una kitu ambacho mimi sina. Na iko kitu hata nikiamua kufanya na kwa namna gani siwezi kukipata kwako. Ndipo heshima inakuja. Na mtu asiyekuwa na kitu, hata watoto wadogo hawamheshimu. Sizungumzii kitu kwamba ni fedha. Chochote ambacho kina heshima. Kuna watu kwenye mitaa yetu ni wana umri mkubwa sana lakini hawana heshima mtaani. Si ndio? Au kwenye familia zetu. Kwa sababu ya vitu wanavyovifanya haviwaletei heshima ila vinawaletea kudharauliwa. Lakini kumbe kuna vitu unaweza ukavifanya vikakujengea heshima, aidha una umri mkubwa ama una umri mdogo. Kwa Joshua, Mungu anamwambia, nafasi nimekupa tangu Musa alipoondolewa, ila kuna kitu Joshua sijakifanya mbele yako. Joshua, sijakuthibitisha mbele ya hawa watu, na kwa sababu sijakuthibitisha hawa watu kukuheshimu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza wewe Joshua hautokei katika kabila la Lawi. Ukumbuke kwamba Haruni nilimchagua kuwa kuhani na watoto wake. Anayetakiwa kuwaongoza wana wa Israeli ni mtu ambaye anatokea katika kabila la Lawi, ni mtu ambaye ni kuhani. Lakini wewe Joshua, wewe sio Mlawi, unawezaje kuwaongoza Walawi? Lakini Musa alikuwa na watoto. Kwa nini Musa hakupewa watoto wake kuchukua nafasi? Musa alikuwa na ndugu, kwa nini ndugu hakuchukua nafasi? Lakini Musa ni Mlawi. Unadhani Walawi walikuwa wanajisikiaje wakimuona Haruni, mtu wa kabila lingine, anachukua nafasi ya kuwa kiongozi kuwaingiza watu Kanaani? Lakini huyu Haruni na mwenzake anaitwa Caleb ndio waliosababisha na kuwachongea wenzao. Wakati wamepelekwa kuipeleleza nchi, watu 10 wote walirudi na majibu tofauti. Joshua na Caleb wakaja na majibu ambayo sio ya watu wengine 10. Unadhani kisasi kilichokuwa nacho wale wengine ilikuwa kiasi gani? Walikuwa wanasema ngoja, kuna siku huyu Musa anayekutetea ataondoka, tutakuonyesha sisi ni nani. Na Musa ameondoka, watu wamesema ndio kipindi cha kulipiza kisasi kimefika. Huyu Joshua huyu ndo alisababisha hadi Mungu akawa na hasira na sisi, kwa sababu wawili tu ndio walikuwa kinyume na sisi. Kuna watu sio kwamba hawataki kukugusa, ila una ulinzi uliokuzunguka, wakiuona wanauogopa, wanakuvizia anayekupa ulinzi aondoke waweze kukuingia. Ngoja niwaambieni, baba kwenye familia akiwepo, ndugu usikie wakipiga kelele kutaka hizo mali. Ngoja baba afe, watoto wananyanyasika kwa sababu kiongozi wao Musa amefanya nini? Ameondoka. Baba mdogo ulikuwa unampenda, hey, ndo anageuka kuwa wa kwanza mbaya. Na sijui hii imetoka hivi kwa Afrika tuna tatizo gani na mali za ndugu zetu? Hiyo roho isije kwako katika jina la Yesu. Acha mali za baba ya kaka yako akafaidi mke wake na watoto wake. Wewe utafute za kwako. Huna mikono. Na kama uko hapa leo ukatubu katika jina la Yesu. Watoto wanakuwa wanakuchukia baba mdogo mpaka hawataki kukuona. Alafu wanasimamaga kwamba huyu mama wanasemaga sio wa kwetu huyu. Si anaenda huko atatapanya mali za ndugu za kwako. Unajua alitafutaje hao watu? Ni kwa sababu ulinzi umeondoka. Biblia yangu inaniambia Bwana akamwambia Joshua. Manake kama Bwana amemwambia Joshua, kuna kipindi Bwana hakumwambia Joshua. Kuna kipindi Mungu alimkalia kimya Joshua kwa sababu muda na wakati vilikuwa bado havijafika vya yeye kuthibitishwa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ananisikia sasa hivi humu ndani. Leo Mungu anasema hivi, nitasema na wewe. Nitakuthibitisha kwenye hiyo nafasi. Nitakuthibitisha kwenye hiyo biashara. Nitakuthibitisha kwenye hiyo ndoa. Nitakuthibitisha kwenye hiko cheo. Kwa sababu Mungu leo anasema na wewe. Mungu akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza. Alafu amwambia sio kukutukuza kwangu, nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli. Hey, Mungu anataka sifa. Anasema kwangu sitakutukuza uwe na nguvu za kuomba sana. Sitaki uwe na nguvu za kufunga sana. Sitaki uwe na nguvu za kutoa sana kwangu. Ninataka nikuthibitishe mbele ya watesi wako.
Amen.
Hakuna assurance nzuri kama usikie Mungu anataka kukuthibitisha ofisini kwenu. Hakuna kitu kizuri kama Mungu anakuambia nataka nikuthibitishe kwenye biashara unayoifanya, Ninataka nikukutukuze. Biblia ya Kiingereza imetumika magnifying, kuongezeka, kutanuka. Manake Joshua alikuwa mdogo kwenye vitu anavyovifanya. Alafu Mungu anasema hivi, nitafanya jambo litakalokusababisha Joshua utakuwa mkubwa. Na nitakachokifanya sio kwamba watu hawataibuka kusema na wao wanaweza kufanya, lakini watajaribu kufanya, hawataweza kufanya kama wewe. Aya. Kuna muda Mungu anaweza akakupa project ambayo hakuna mtu anaweza kufanya ofisini kwenu. Usiseme Mungu siwezi. Ni Mungu anataka ufanye katika udogo wako, alithibitishe jina lako. Mungu akamwambia hivi, wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Manake hapo nyuma nilikupa nafasi, lakini sikuwa pamoja na wewe. Unajua, swala la kujiuliza, mbona Mungu alikuwa anaongea naye? Anaongea naye nani? Joshua. Maana alikuwa anaongea naye lakini hakuwa pamoja naye. Mungu anaweza akazungumza naye mara nyingi, lakini kuthibitishwa kwako ni utukufu wake. Hajawahi kuuachilia kwako. Na kwa sababu hiyo Mungu hawi proud na wewe. Kwa sababu ili Mungu awe proud na wewe, ni lazima apate utukufu. Na kama Mungu hajapata utukufu, hawi proud na wewe. Akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Manake Mungu anamwambia Joshua, kuna vitu Musa alifanya alafu Israeli yote ikamwamini. Kuna sehemu Musa alithibitishwa kwenye nafasi aliyokuwepo, ndio maana watu wote waliweza kumheshimu Musa. Musa alivyorudi, sio kwamba watu walimpokea kirahisi. Watu hawakumpokea kirahisi Musa. Lakini Musa alipokuja, kuna vitu Musa alikuja navyo na alivyovifanya mbele yao, akawaambia ni Mungu amenithibitisha, nimerudi baada ya miaka 40, wakamwamini. Kitu cha kwanza alifanya nini? Aliweka mkono, eh? Si ndio? Au akatupa fimbo chini, si ndio? Ikawa nini? Nyoka. Alipoinua, hakuna Mwisraeli aliyefanya. Kuna vitu, ndio maana nasema is a supernatural power. Ni nguvu ya kiroho utakayoifanya watu watajua kabisa hatuwezi kushindana naye. Ndio nguvu ambayo leo ninaiachilia na kuiomba ije ndani yako. Yaani kama ni mtumishi, wanajua kabisa mtu akiwa na mguu ni mdogo, sio kilema, mguu mfupi. Hakuna mtu anaweza kuunyosha mguu kawa mrefu ila mtumishi fulani. Sio kama naeleweka? Nazungumzia kwa watumishi wajue kwa ishu za mizimu sisi tunaweza kuhubiri, lakini kwa ishu ya mizimu tukamtafute Sam ndo anaweza kuitoa mizimu. Lazima kimoja kifanye nini? Kinyanyuke, kikutambulishe. Kama ni biashara, waseme kwa aina hii ya vitumbua hatumuoni mtu mwingine Dodoma anaweza kupika vitumbua, ila fulani anaweza kupika vitumbua. Ninazungumzia kitu kimoja ambacho kitakuthibitisha kwenye nafasi za hapa duniani. Yaani hata wakikuibia formula za kupika, vya kwao vitakuwa na mabuibui yale, mautandu utandu. Mabujebuje. Wewe hata ukipika vitumbua bila na mchele, ukapika tu unga wa kawaida na vitumbua vyako ni vitamu kuliko vyao. Mstari wa 10 akasema, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu. Hey. Na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Hey. Joshua baada ya kuzungumza na Mungu, afu Mungu akampa kodi, sema kodi. Joshua anajitokeza anasema hivi, Anasema kwa jambo nitakaloenda kulifanya mtajua Mungu aliye hai anafanya nini? Yupo katikati yenu. Angalia, sikiza Joshua amwambia, kwa jambo nitakaloenda kulifanya hamtasema nimekopi kutoka kwa Musa, hamtasema nimekopi kutoka kwa Haruni, hamtasema nimekopi kutoka kwa fulani. Kuna kitu kipi ambacho kuanzia dunia imeanza kuumbwa hakijawahi kutokea, kitatokea kwangu. Na kwa sababu kitatokea kwangu mimi Joshua, mtajua Mungu yuko kwangu, na kwa sababu yuko kwangu na mimi niko katikati yenu, hamtamuona Mungu, mtaniona mimi, na mkiniona mimi mmemuona Mungu. Anaambia hivi, mtajua Mungu aliye hai yuko wapi? Kwani siku zote hayuko Mungu? Kumbe Joshua anaongea lugha, anaambia hivi, sikizeni niwaambieni, hamjawahi kumuona Mungu kwa kiwango ambacho ninaenda kukifanya, ila leo mtajua kwamba Joshua ana Mungu. Na kama mnamheshimu Mungu, mtaniheshimu na mimi. Kwa sababu Mungu mnamjua matendo yake. Mungu alipiga wazawa wote wapi? Wa Misri. Mungu alileta vyura. Mungu alileta chawa. Alileta mainzi. Alibadilisha maji akawa damu. Mto Naili. Mnajua matendo ya Mungu, ndio maana mnamheshimu Mungu, lakini hamniheshimu mimi niliyetumwa na Mungu. Watu wanaheshimu ulokole wako, lakini hawakuheshimu wewe. Watu wanaheshimu kwamba wewe ni Mkristo, lakini hawakuheshimu wewe. Wanamheshimu aliyekupa huo ulokole. Wanamheshimu Mungu wa Wakristo, lakini hawakuheshimu wewe, kwa sababu hawajawahi kumwona Mungu akifanya kazi ndani yako. Siku akimwona Mungu anayefanya kazi ndani yako, hawatakuwa tu wanamheshimu Mungu, watakuheshimu na wewe. Leo ninazungumzia watu kupewa heshima hapa duniani. Ninazungumzia kupata heshima kwa majirani zako. Wasema usimguse Godfrey, kwa sababu ukimgusa Godfrey kuna mauti na kufuatilia. Ninazungumzia ofisini kwenu, watu wasio wanakukalia vikao, wakikuona wamuone Mungu na nguvu zake, kwa sababu kuna mtu alijaribu kukuloga, uchawi ukamrudia yeye. Kwa hiyo Mungu anaweka utisho ndani yako kwa kukuthibitisha kwenye hiyo nafasi. Sikiza anachoambia Joshua. Joshua anasema hivi, jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu. Kuna jambo naenda kulifanya. Akaambia, sikilizeni niwaambie, mnayajua matendo ya Mungu. Na wakati anaongea Joshua, kuna watu wananong'ona, wanasema, huyu naye tutamuona anajifanya, ngoja tuone. Ataweza kuyapiga maji kwa fimbo kama alivyopiga nani? Kama alivyopiga Musa Mlawi wetu, mjomba wetu. Ngoja nikwambie, wasichokijua ulikuwa sirini na Mungu. Siku inaitwa reality. Tarehe ngapi leo? Kuna siku inaitwa tarehe 10 mwezi wa 9. Wakati wao sasa hivi wako kwenye magrupu ya WhatsApp, wewe ume switch off WhatsApp. Unazungumza na Mungu katika chumba chako cha siri. Mungu anakupa siri ambayo wao hawana. Watakuja kuona matokeo, watashindana na matokeo, wanashindwa kujua kwamba kuna siri imefichika ndani yako. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Watu wameishia hapo hapo, basi hapo. Tusiendelee mbele. Joshua, Mungu mstari wa 7 anamtokezea. Mungu atokezi na kwa watu wengi. Mungu anatokeza kwa nani? Kwa mtu mmoja tu, Joshua. Alafu humuoni Mungu akienda kuzungumza na wana Israeli akiwaambia hivi, sasa anzeni kumsikiliza Joshua. Anatoka Joshua aliyekuwa na Mungu sirini, anaenda katikati ya nani? Ya Israeli. Mungu hatakuja kuwasemesha watu katika ofisi yako. Mungu hatakuja kuwasemesha watu katika biashara yako. Mungu hatakuja kuwasemesha watu katika saiko yako. Ni wewe kwenda kuwasemesha watu, kwa sababu una assurance ya neno la Mungu. Ukitoka leo utatembea majestically, sababu unajua nina uhakika kuna siri nimepewa leo.
Ngoja niende sasa kesho ofisini. Watajua kuna mtoto wa Jehova aliye hai yuko mahali hapa. Hey, bibi yangu ananiambia hivi, Joshua anawaambia, nikipiga maji kwa fimbo mtajua Mungu haishi ndani yangu. Kwa sababu utasema hata Musa alifanya nini? Hata Musa alipiga. Nikileta maji yawe damu mtajua kwamba hata Naili Musa alifanya nini? Heshima yangu haitakuwa ya kwangu, mtakuwa mnamheshimu Musa, hamtaniheshimu mimi. Muda mwingine Mungu anakupa njia ya tofauti, na inawezekana ikawa njia ngumu kwako ili ukawe tofauti na watu wengine. Sasa ikitokea usianze kujisema mimi ni siwezi. Mungu ndo anataka katika vitu visivyowezekana kwako vikawezekane. Atakuthibitishaje? Atakutofautishaje kama utafanya kama Godfrey anavyofanya? Kuna muda Mungu anakuruhusu upite kwenye njia ambayo wengine hawajapita. Usianze kumlaumu Mungu, mshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu Mungu anakuonyesha cha kukutofautisha na wengine. Wakati wengine ili wawe na kanisa mpaka wakasome theology. Wewe unahitaji kwenda kusoma theology. Wewe umeamka tumelala, umefungua kanisa kadogo kameanza watu 5, baada ya wiki watu 10, baada ya mwezi watu 100, baada ya mwaka watu 3000. Wanasema chuo gani umesoma? Wanasema ni chuo cha Roho Mtakatifu. Anasema haiwezekani. Mungu anataka usipite njia kama waliopita wao. Atathibitishaje kwako? Kuna principal wanasema ujue unatakiwa ukajichanganye na wakaka. Sehemu kuna wakaka ndio watu wataanza kukuona nini? Ndio waanze kuchumbiwa. Ujue ukiona unajificha ficha sana watu wafanye nini? Hawakuoni. Wewe tipu zako ni kanisani tu, nyumbani. Watu watakuonea wapi? Hizo ni njia. Kuna njia yako ya Joshua Mungu anataka kukuthibitisha. Njia yako sio njia zao. Ukifanya kama wao hawatamheshimu Mungu kwako, wana experience ya wengine. Umesikia tangazo la kazi kweli, uka apply CV kama wengine. Ukiitwa kama wengine ni ngumu kumtukuza Mungu wako ndani yako. Wasema si kawaida. Nashangaa imepita interview, wewe ghafla ukasahau. Zishapita siku 7, watu wameshakaa kwenye interview. Alafu siku unasema nimeona email lakini wiki 3 nyuma. Unasema namwamini Mungu, unaandika tena unatuma CV. Wanasema ulikuwepo wapi? Wanasema unaweza kuja kwenye interview, sipo. Uko wapi? Niko Dodoma. Kazi wapi? Mwanza. Siwezi kuja Mwanza. Wanasema tutafanya na wewe kwenye nini? Kwenye simu. Na wenzako wanashakwambia shakaa, selection ya kwanza ishapita, ya pili ishapita. Wewe una habari. Unasema okay sawa, tufanyeni kwenye simu. Unafanya kwenye simu, anakuambia kesho njoo ripoti, umechaguliwa wewe. Ukiwaambia wenzako watajiuliza umepataje? Pataje? Hujaenda kwenye interview, hujafanya chochote. Ndio naambia njia ya Mungu anataka kunithibitisha nayo ili mjue kwamba Mungu wangu ninayemtumikia reality anaishi. Joshua na Mungu anajua Wanaisraeli kwamba wana viburi. Nisipofanya jambo la tofauti kwa huyu Mwefraimu hatoboi, hatakuwa na heshima kwa wana wa Israeli. Kwanza ana historia mbaya kwa wana wa Israeli. Aliwachochea, aliwachongea baba zao. Cha pili, sio kabila la Musa. Mungu anajua kabisa nisipofanya kitu kikubwa kwa Joshua, Israeli hawezi kumheshimu Joshua. Kwanza historia ya mama yake. Mama yake ni Misri. Huyu mtoto amezaliwa Misri. Yaani baba yake Ephraim. Watoto wa nani? Ephraim na Manase ni watoto wa nani? Wa Yusufu. Hakupata kutokana na watoto wa Kiebrania. Mama yao anaabudu miungu mingine, Ephraim na Manase. Ni mtoto wa Potifa, si ndio? Kuhani wa Kimisri. Wana madhabahu zingine. Katika hilo kabila ndio anatokea nani? Joshua. Lakini kuna kabila la pure Walawi. Ukisoma kina Haruni na Musa ni ndugu. Mama yao ni Mlawi, baba yao ni nani? Hawajachanganya popote. Ni watoto wa madhabahuni. Alafu madhabahu haiwataki wao.
Inamtaka mtoto aliyezaliwa kwenye madhabahu nyingine. Huu mwaka haijalishi background yako, haijalishi kwenu ni masikini sana, utakaa katika hiyo level, utakaa kwenye vikao vyao, utakaa kwenye bodi zao, utakuwa selected kwenye kazi zao. Wakifuata historia yao haiendani na cheo ambacho umekipata. Iko ndiko kunaitwa kuthibitishwa kwenye nafasi. Sizungumzii favor za wanadamu. Ninasema unasema kama sio Mungu hii nafasi nisingepata. Yaani Joshua anasema huyu ni Mungu. Na Mungu alimtokea Musa, ndio maana akampa maelekezo. Sikiza, ingekuwa ni ridhaa ya Musa kumwachia Haruni, nini? Kumwachia Joshua, Mungu asingesema na Musa, si ndio? Si anajua ni amemuona yuko naye siku zote. Kumbe Musa anatembea na Joshua, lakini anataka tu kumtumia Joshua, lakini asichukue nafasi yake. Ndio maana Mungu akamfuata akamwambia, katika nafasi yako mpe nani? Ni is a commanding order. Kuna mabosi watashurutishwa usiku wa leo wakuchukue tu. Kuna maboyfriend watashurutishwa usiku wa leo wakuoe tu. Wana listi ya watu kama 8 hivi, wanawapanga kama wachezaji mpira, namba 9, namba 8, namba 7, namba 6, na wamewapanga hivi. Yaani anajua namba 1 mkali sana huyu, golikipa yuko hapa. Huyu nani? Rebecca. Mkali sana huyu. Namba 1. Kushoto, huyu kushoto Mariam huyu nimempanga hapa. Kulia kuna Esther. Nimemweka huyu namba 6 na kaba sana. Nikifika tu simu yangu ishachukua. Yaani mmepangwa kama wachezaji mpira, namba 1 mpaka 11 anawajua. Ninazungumzia Mungu kumsemesha kama alivyosemeshwa Musa. Atadelete 1 mpaka 11, wa 12 anakuacha, anakureserve. Kwa sababu kuna kuthibitishwa leo kwenye nini? Hivi unadhani faili iliyoenda kwa bosi wako ni la kwako tu? Yameenda zaidi ya mafaili 30. Ya watu wanataka hiyo nafasi. Kama Mungu asipoingilia kati na kukuthibitisha kwa bosi kusema naye usiku wa leo, hupati hiyo nafasi. Ninazungumzia watu, is a supernatural compliment. Sio kama naeleweka. Kitu unachokipata kwa sababu ni favor ya Mungu, na haangalii background ya kwenu. Haiangalii unasali kwenye kanisa lenye kiyoyozi. Anaangalia tu moyo wa huyu kijana unafaa kuchukua hii nafasi. Kuna sehemu nataka niende, nikikaa sana hapo stoki. Mstari wa 13 kasema hivi, itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. I like this young man. Anasema hivi, wale jamaa wameliona bahari, wakaona kitu kilichofanyika. Sasa pia wameona mto, wanataka wasikie Joshua atafanya nini. Na kama Musa alikufa, maanake fimbo ya Musa bado iko, si ndio? Kwa hiyo walichokuwa wanakisubiria waone Joshua akifanya nini? Akipiga maji. Hey, Joshua akasema nyinyi hamtaniheshimu. Ngoja. Akasema hivi, mna makuhani walikuwa wanataka nafasi yangu. Si ndio maana akasema makuhani, si ndio? Maana kila kabila kuna kuhani ambaye wako katika level ya kikuhani, hata mimi sikuwepo. Akawaita. Akamwambia, sikilizeni nikwambieni, mtalifuata neno langu nalowaambia. Mungu hatawatokea kwenye ndoto, Mungu hatawatokea kwenye maono, Mungu hatosema na ninyi, ila mimi nitasema na ninyi kwa sababu Mungu yuko katikati yenu. Si kama naeleweka? Kuna muda Mungu analithibitisha neno lako, lolote utakalosema ndilo linalotokea, kwa sababu Mungu anataka kukuheshimisha kwa watu. Kuna majibu ya watu hata waombe vipi wenyewe hawayapati kamwe. Kuna mtu kateuliwa anaitwa Godfrey Benjamin Kehogo, pastor wa Reality of Christ Dodoma. Huyo ndo Mungu ameweka majibu yako kwake. Nimejiongelesha tu jamani. Inawezekana kuna mtumishi mwingine Mungu kamchagua Bwana Yesu. Sababu kuna watu wanaweza wasichukue yote wakasema, yule pastor naye. Inawezekana Bwana Mote hapa ndiye Mungu amemteua. Yaani maombi yako wewe, majibu yako yako kwake.
Kwa hiyo ni kufuata kile atakachokuambia, kwa sababu Mungu anafanya makusudi ili amthibitishe kwenye awe na heshima ndani ya moyo wako. Si kama naeleweka? Yaani kuna majibu yetu mengi hayako kwa Mungu, yako ndani ya watu. Yaani utakaponyenyekea ndani ya huyo mtu ndipo breakthrough yako ilipo. Na hii naongea kwa watumishi. Kuna watumishi tunawadharau, hatuwaheshimu. Ndipo breakthrough yako ya vitu vyako viko ndani yake. Kuna boss au kunawezekana kuna mama ni mfagizi pale ofisini, haumheshimu. Amekuzidi umri, lakini kwa sababu anafagia, wewe unapita kila siku humsalimii. Amekuacha zaidi ya miaka 20. Haumtakii hali, unamsema vibaya, unamwongesha vibaya. Kumbe unashindwa kujua unyenyekevu wako chini ya yule mama ndipo kupandishwa kwako cheo. Na kwa sababu huoni, unamdharau, utakaa hapo, utazeekea hapo hapo. Na mimi nagongea msumari tena hapo hapo mpaka utakapojua kwamba majibu yangu yako kwa Joshua huyu mama. Sikiza, makuhani walikuwa wanaweza kuongea na Mungu. Walishindwa kwenda kumwambia Mungu tunavukaje? Walienda wakaomba. Uje sehemu yote kuna watu vimbelembele. Sika unaelewa. Sehemu yote kuna nani? Kina Petro sio Agano Jipya tu. Hata la kale wapo. Hata mtaani kwetu, hata ofisini kwetu, hata umu, hata kwenye familia yako. Sasa wale chochote unachokisema wanakipinga. Sio kama unaeleweka. Ukiambia jamani tufunge, sema kufunga gani? Wewe umeanza kufunga leo? Sisi tunafunga mpaka utumbo unajikunja kunja. Yaani chochote unachokisema wewe wana majibu. Jana alikuwa ananiambia Saba kwa kwenye kanisa moja, anasema ndio alikuwa ameokoka okoka. Kwa hiyo Mungu akawa anamtumia, anamuonyesha vision ya nini nini, akawa anaenda pale anamwambia yule pastor pale. Pastor akamwambia hivi, wewe haiwezekani Mungu aongee na wewe kila siku wewe. Huyo sio Mungu. Yaani kila sehemu, kwa sababu na wao ni makuhani. Tena wewe Joshua sio kuhani. Hakuna sehemu Biblia imesema Joshua ni nani? Ni kuhani. Kuna makuhani. Dada Salome amesema akitoka Mungu anafuata nani? Pastor Godfrey na mke wake. Anaamini sisi ni makuhani. Kwa hiyo akitoka Mungu, maanake mtu wa kwanza kusikia sauti ni nani? Ni kuhani. Alafu Mungu anamuamsha mtu tu mpiga zege kule. Majibu ya kuhani yako kwa nani? Sio kwa nani? Ndicho Mungu alichowafanyia makuhani wa hili kabila. Akawaambia password ya kuingia Yeriko nimeiweka kwa nani? Ni maombi yangu Mungu akaifiche password ofisini kwako. Mungu akafiche password kwenye biashara yako. Yaani kuna kazi hawawezi kufanya mpaka wakutafute wewe. Yaani kuna vikao wanasema kwa hili lazima Motemas awepo hapa. Kwa hili lazima Dennis awepo hapa. Kwa hili lazima Steli awepo hapa. Yaani wasifanye chochote. Wanajua tukienda tutafeli. Ni maombi yangu hiyo password ikafichwe ndani ya moyo wako. Wapendwa, tunachokitafuta leo ni nini? Heshima kwenye nafasi zetu. Hey. Joshua akasema hivi. Inawezekana Joshua aliacha waombe kwanza. Wakaomba we, mto haufunguki. Na mto Jordan una kingo, unajaa. Yaani ukatizi ule mto. Yaani wa upande huu na upande huu, wa upande huu, wa upande huu. Alafu Mungu nchi ya ahadi yuko upande ule, lazima mvuke. Yaani Biblia haijaandika tu, lakini nakwambia hawa makuhani isikose waliomba, waliomba wakafunga 3 kavu, zikaongezeka 5 kavu, zikaongezeka 7 kavu. Wanajitesa bure, wangekula tu mkate na divai ya wakalala. Kuna mtu ana majibu yao. Muda mwingine usijitese sana. Tafuta, kuna shortcut za kiroho zipo. Kuna watu niliwaambia mimi nanunua nini? Una makesi yako kwa wachawi, unataka kupambana nao. Nisha kwamba nilete nini? Joshua akamwambia leo mtajua kwamba Mungu anaishi ndani yangu. Mungu yuko. Kama Mungu angekuwa katikati yao, wangemuomba angewasikia. Maana Joshua anaongea lugha ya kiroho. Mungu haishi kwenu. Mungu hayuko kwenu, ila Mungu yuko wapi?
Ndani yangu. Mimi ndo na majibu yenu kwa Mungu. Nisikilizeni. Akaambia hivi, ninawapeni neno na hilo neno nyie lifanyeni. Chukueni sanduku la agano, alafu nendeni mpaka kwenye kingo za mto Jordan. Mtakapokanyaga nyayo zenu kwenye yale maji, nyayo zenu hazina chochote sasa hivi, ila ninaachilia neno kwenye nyayo zenu, na hili neno halitafanyika kwenye vidimbwi, hili neno halitafanyika kwenye uwanja. Nguvu ya neno niliyoiachilia kwenye nyayo zenu inataka ufike Jordan. Mimi siendi. Hey, mimi siendi. Ninaliachilia neno, na neno halikai kwenye mikono yenu. Mtavua viatu vyenu. Mungu anataka nyayo zenu, hataki viatu vyenu. Nisikilizeni mimi, nyayo zenu zitakapokanyaga kuna kitu kitatokea. Nakwambia kuna vimbelembele walidharau. Nakwambia kuna vimbelembele walichukua ile fimbo ya nani? Wakaenda. Napiga kwa jina la Baba. Napiga kwa jina la Baba. Wapi? Kuna mtu amefichiwa hiyo password na Mungu hajicontradict. Yaani Mungu hawezi kukupa majibu yako kama alishampa mwingine majibu yako. Kwa hiyo utazeekea Jordan uvuki, lakini kumbe ungesubmit tu kwa yule kaka, Jordan ingefunguka. Siku akachukua, inawezekana wamechukua tu kwa shingo upande. Ah, sawa bwana, tumefight sana. Hamna jinsi, ngoja tu tumsikilize Dan Joshua. The day walipokanyaga Jordan, kumbe maji yana taarifa ya nyayo zao. Maji yalikuwa yanasubiri nyayo zao. Ule mto sio kwamba wao ndio wa kwanza kukanyaga. Kuna watu wengine nao wana nyayo walikanyaga, lakini maji hayana taarifa ya nyayo zao, kwa sababu nyayo zao hazina neno la Joshua. Lakini yale maji yalikuwa yanawasubiria watu 12 makuhani wa makabila yote. Nyayo zao kuna neno limeachiliwa katika hayo maji. Biblia inasema walipokanyaga Yordani, maji yakasogea. Ukisoma kwenye Kutoka, wakati Musa amepiga maji yalitengeneza kama nini? Ukuta. Safari hii Mungu atengenezi ukuta, Mungu anatengeneza vichuguu. Ya. Hakupiga kwa fimbo kwanza, wamekanyaga, alafu walitegemea waone ukuta wa maji, hawauoni ukuta wa maji, wanaona vichuguu. Wakasema Mungu wa Joshua lazima tumheshimu. Sikiza nikwambie, ofisi hiyo hiyo, kazi hiyo hiyo, kuna watu wapo lakini hawana neno la uthibitisho, kwa sababu hilo neno hawajaambiwa na yeyote. Lakini kuna Joshua, kuna kuhani mmoja yuko hapa anamsikiliza Joshua. Ninaachilia neno la uthibitisho kwako, ninaachilia neno la uthibitisho kwako. Utakapoingia katika hiyo bahari, utakapoingia katika hiyo kazi, nyayo zako zikiingia ofisini, ofisi itatambua kwamba anayetakiwa kuthibitishwa nao ameingia, kwa sababu kuna neno limeachiliwa la Joshua la kukuvusha. Ninazungumzia biashara haijawahi kukuheshimu na kusikiza neno lako, kwa sababu uko hapa. Ni neno la uthibitisho linaloachiliwa kwenye nyayo zako. The moment unapoanza huu mwezi, biashara itajua kwamba kuna mtu anatakiwa kuthibitishwa kwenye hii biashara ameingia. Matokeo yako hayatakuwa matokeo kama ya wengine. Njia zako hazitakuwa sawa na watu wengine. Kuenenda kwako hakutakuwa sawa na watu wengine. Wewe utatengeneza vichuguo, hautatengeneza kuta. Wao wanafanya kazi mpaka saa 8 usiku na wanachoka, na kesho wanaingia saa 11. Watashangaa unafanya kazi ile ile kwa muda mfupi zaidi. Hey.
Biashara ile ile, shughuli ile ile, kwa sababu kuna nguvu ya ziada iko ndani yako. Hautumii muda mwingi, unatumia muda mchache. Sikiza, Mungu angeweza kuacha wajenge madaraja, si ndio? Ingewachukua miaka, wangevuka, lakini wangetumia nguvu kubwa sana. Mungu anapolithibitisha neno lako, kuna shortcut zinatengenezwa, kuna urahisi unatengenezwa, kuna breakthrough inatengenezwa. Hicho ndicho ninachokisema leo. Huu mwezi vitu lazima vizaliwe kwetu, vitu lazima viongezeke kwetu. Lazima Mungu atuthibitishe, kwa sababu tumeijua siri ya kuthibitishwa kwetu. Ngoja tusogee mbele kidogo. Iko ni kisa cha kwanza. Joshua akaingia Yeriko, akaendelea mbele. Nifungulie Joshua 10, 12, 14. Angalia kisa cha pili Mungu alichokifanya. Yote kumthibitisha. Joshua 10, 12 mpaka 14.
Joshua 10, 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni.
Loni.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama.
Umeruka mstari wa 13. Kuna mstari umeruka.
Tarudia.
Mstari wa 13.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Haikuwapo siku nyingine.
Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Mmeona eh? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Mstari wa 14. Haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandamana badala yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya mwanadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Hey. Aya tarata yata. Mungu bado anataka kumthibitisha Joshua. Inawezekana amevuka, lakini anasema huyu tu ilitokea. Hey, ilitokea tu Mungu akampa favor. Unajua kuna watu wanasemaga ilitokea tu akaolewe, ngoja tuone kama atapata watoto. Mnajuaga eh? Au ngoja tuone hiyo ndoa kama fanye itadumu. Wanashangaa mwaka wa 3, wa 5 umenunuliwa pete mpya, ya 10 range, ya 15 mansion, ya 20 wajukuu hao, ya 30 vitukuu hivyo. Wanasema ha, bado yupo, hawaongei tena. Hey, Mungu akasema Joshua, sikiza, hawa watu ninaijua mioyo yao, ni watu wenye mioyo migumu. Nisipofanya lingine hawakuheshimu hawa. Ngoja nifanye jambo ambalo yani hawatamkumbuka Musa, watakuwa na kuimba tu Joshua, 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 Joshua. Kuna adabu nataka nilete kwao, na nitafanya hili jambo kwako, adabu zikae kwao. Hey, huu mwezi kuna watu Mungu anaenda kuadabisha kwa ajili yako. Hey. Nimesema tutapush, tutapush mpaka vitokee. Kwa sababu kuna muda tumedharauliwa. Halafu kuna muda tunasema enough is enough. Kuna sehemu Mungu aniketishe. Kuna muda tumekaa kwenye ufukara. Alafu kuna muda unasema Mungu, basi kidogo kwa muda niliobakia nipate karaha kidogo. Mungu akasema hivi. Kwanza Joshua akanena na Bwana. Kuna siri Joshua alishaijua, si ndio? Anapigana na yale mataifa waliungana wale wafalme.
Kule Gibeon, mnakumbuka eh? Akarudi. Wakati vita vinaendelea, wengine wanapigana, Joshua akarudi. Akamwambia Bwana, huna kitu kingine ambacho umekificha huko? Hauna kitu kingine Bwana? Hem, nipe password nyingine. Hii kuna watu wameanza kuchungulia na wao wanaijua kama hii. Wameanza kufanya project kama ninavyofanya mimi. Wameanza kupendeza kama ninavyopendeza mimi. Wameenda China na wao wamechukua mzigo kama mimi. Mungu anasema ngoja nikubonyezee password nyingine. Kuna chimbo sio China. Kuna chimbo linaitwa Holland. Hebu nenda huko. Tutawashangaza mwezi huu. Wakituiga tunawaambia igeni. Sisi tumenyanyuka. Wakisema tutavaa suti kama wao, tutaongea kama wao, tutasema iga. Mimi siongei tena, sivai suti tena. Alafu promotion bado inafanya nini? Wanashindwa kujua kuna nini. Joshua akawaacha washindane. Yeye akaenda kufanya nini? Inasema, Biblia inasema hivi. Joshua akanena na sio vita imepumzika. Vita bado inafanya nini? Sio kwamba kazini umeondolewa ndio umeenda kusema na Bwana. Bado kazini watu unafanya nao na ushindani upo. Lakini wakati wao wanashindana kwa sababu wamezijua aina ya password yako za kwanza, kuna aina password zingine unaenda kuzitafuta. Ndio pale ukiambiwa mikesha upo, maombi upo, mifungo upo, sijui shughuli gani upo. Una shughuli unakuja unachukua tu fagio unafagia kanisa. Hauwezi kufagia, unachukua nini? Slash. Watu wanadhani haukuna kitu cha kufanya. Light wangejua ratiba yako ilivyokuwa ngumu, lakini unafanya kwa sababu kuna password, a new password unaitafuta madhabahuni kwa nani? Kwa Bwana. Asika anaeleweka. Hatuji kanisani kwa ajili ya kuomba tu. Kuna muda mwingine hatuna maneno ya kuomba. Juzi nilikuwa naimba imba akaniambia, ukiona mtu anaimba sana maneno mengi, huyo hamjui Mungu. Hivi Mungu kuna neno gani utakaloongea jipya kwake? Kuna anasema kabla hamjaomba anajua. Na katika kunena amefanya nini? Ashafanya. Hivi una jambo gani utamwambia Mungu? Hauna, si ndio? Kumbe muda mwingine unakuja tu hapo unasema asante Baba, asante. Katika asante yako Mungu anaona hitaji lako ndani. Huna haja ya kuliongea. Unaposema kwamba Mungu natoa muda wangu naenda kufagia kanisa, Mungu anajua wakati unafagia kanisa una jambo lako ndani linazungumza. Anasema Mungu sina mume, hebu nikumbuke. Kuna new password unaitafuta, sio kama wanadamu wanavyozitafuta. Joshua akaacha wapigane, akaja kunena. Na angalia kitu alichokitokea. Akasema hivi, akasema mbele ya macho ya Israeli. Sikiza, alipotoka kunena na Bwana, Biblia haituambii Mungu akampa password gani, si ndio? Ila tunamuona amerudi tena kwa nani? Au jamani mbaya sana. Yaani akishapata password hasemi, anakuja na waita. Reality, join, join, join. Afu asemi alikuwepo wapi? Anawaonyeshea matokeo. Anasema sasa sikizeni nikwambieni. Akasema hivi, wewe jua. Hakulizungumzisha jua peke yake. Analizungumzisha kila mtu kwanza analiona jua linatembea. Kila mtu aone kwamba jua lilikuwa linafanya nini. Ujue kuna vitu kifanya sirini, sio mbele za watu. Inawezekana wakasema au muongo wewe, wewe ni mchawi, fulani naye amefanya. Walijua akilisimamisha jua kule kule watasema ni Mungu amefanya na sio nani? Sio yeye. Yaani sio Mungu ndani yake. Heshima itafanya nini? Sikiza, Mungu alisema kule nitaanza kufanya nini? Kukutukuza, kukuheshimisha. Kwa hiyo chochote kinachotakiwa kukuheshimisha hakitakiwi kufanyika wapi? Sio kama naeleweka. Tunatafuta siri wapi? Sirini. Tunatafuta password wapi? Inapokuja kwenye kuthibitishwa, hatuthibitishwi wapi? Hey, mtajua nimevishwa pete ya uchumba. Mtajua ninaolewa. Mungu anafanya nini? Ananithibitisha. Na kama Mungu ananithibitisha, kuna ulinzi wa kukilinda anachokithibitisha. Why nifanye sirini? Hivi mtajuaje kwamba nimeokoka? Mtajuaje kwamba Mungu amejibu msipoona matokeo? Sikiza, akawaita Israeli wote. Alafu alivyowaita hawaambii nini anafanya. Akamwambia acheni kupigana nao jamaa. Simameni kwanza. Wacheni waje. Kuna kitu nataka nikifanye. Wewe jua, Alafu sikiza, kwa sababu Mungu ameshamwambia, aseme Baba, katika jina la Yesu leo udhihirishe kwamba unatembea na anajua password. Anajua alishamuita Mungu, hahitaji kumuita Mungu tena pale, tayari Mungu yuko ndani yake. Ukianza kuona mtu ana maneno mengi, jua hana uhakika na anachokifanya. Anatengeneza kwa hiyo atmosphere. Atmosphere anatengeneza, hana haja ya kutengeneza atmosphere. Ana uhakika Mungu alichoniambia nitakisema kitatokea. Unajua Mungu akisema kaandike CV, yaani Mungu akisema huna haja hata kwenda kuchapa kwa mashine. Hata ukichukua nini? Barua ile ya kuomba ukaandika na mwandiko wako mbaya, kwa sababu ni Mungu anasimamia. Yaani HR ataona umeandika kwa mwandiko mzuri kuliko aliochapa na kompyuta, kwa sababu sio wewe, ni Mungu analithibitisha neno aliloweka ndani yako. Akasema jua sikia na mwezi sikia. Hey, alijua nisipousimamisha mwezi ili jua litafunikwa na mwezi. Kuna vitu viwili lazima viendane pamoja. Kuna jua lina masaa 12, kuna mwezi una masaa 12. Sasa navisimamisha vyote. Akasema hivi, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon. Walikuwa wanapigania Gibeon. Simama hapa jua. Na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Sasa najiuliza, alijuaje mwezi? Kwa mfano sasa hivi mwezi uko wapi? Mwezi uko wapi? Hatujui hata mwezi uko wapi, si ndio? Haujatoka. Lakini kuna sehemu sasa hivi ni usiku. Si ndio? Maana kuna sehemu mwezi upo. Sikanaeleweka. Yaani huwezi kuona mwezi kama kuna bado unaliona nini? Manake Joshua kuna macho yalifunguliwa, aliuona mwezi uko wapi. Kama sasa hivi nikiangalia Australia, nifunguke macho nikiangalia Amna, ukisoma tu utajua sasa hivi mwezi uko wapi. Hata ukigoogle sasa hivi andika mwezi uko wapi, itakuonyesha. Inaja kujua ufunguke macho. Vitu vingine tu ni science imeshaturahisishia, si ndio? Kama sasa hivi na najua Australia sasa hivi ni usiku bila shaka. Si wako mbele, si wako mashariki zaidi. Mashariki ni huko. Wako mashariki zaidi. Ni kama sisi tukiwahi kuingia hapa usiku Kigoma wanachelewa, kwa sababu wako magharibi zaidi ya Tanzania, si ndio? Maana watu wa mashariki wanaanza kuona asubuhi kabla yetu, si ndio? Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kule kwao washafika jioni. Sasa hivi kuna giza limefanya nini? Limeanza kuingia, kuna mwezi umetokeza kule. Kwa hiyo Joshua yuko Tanzania, yuko hapa ndo Gibeon, anasema jua Dodoma simama, usitembee. Mwezi Australia simama huko huko, hakuna kinachoendelea. Manake anasimamisha shughuli zote zinazotakiwa kuendelea kwa siku hiyo. Anasimamisha watu wote dunia nzima wasifanye chochote kwa sababu ya neno lake. Ninazungumza kitu ambacho mafuta ya leo hawataweza kufanya chochote, hawataweza kunyanyua mguu wao wowote, hawataweza kuanzisha chochote, hawataweza kumuita yeyote mpaka wewe uweze kuwepo katika hiyo project. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho leo utakuwa una uwezo wa kuvisimamisha. Kuna appointment leo utakuwa unaweza kuzisimamisha. Kuna biashara leo utakuwa unaweza kuzisimamisha. Kuna watu leo utakuwa unasema kwa neno lako wanasimama. Kwa sababu Mungu anataka kuthibitisha kwenye nafasi. Kuna kitu kimoja ikasema hivi. Ukisoma mstari 13 pale chini nasema hivi, basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu. Kumbe jua lina kelele. Kumbe jua lina kelele. Kelele ya jua ni kuunguza. Manake ule muunguzo kwa kina walipokuwa pale Gibeon kina Joshua ukapunguzwa makali. Yaani jua linawaka lakini haliwachomi wasichoke. Afu Biblia inasema hivi, Wala halikufanyika haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Tukizungumzia siku nzima ni masaa 24. Manake masaa 12 ya jua hayakuweza kwenda, masaa 12 ya mwezi hayakuweza kwenda, yote yamesimama, kwa sababu kuna mtu mmoja tu anaitwa Joshua aliyethibitishwa na Mungu kwenye nafasi, neno lake na lenyewe linathibitishwa. Wapendwa, tusipende nafasi ambazo tu tumepewa, tusipende vitu ambavyo Mungu ametupa, lakini tumwambie Mungu leo, thibitisha hii nafasi ambayo umenipa. Kama Mungu umenipa kweli ya kwangu, ithibitishe kwa kufanya kitu cha tofauti na wengine. Na Mungu ukimuomba anakupa. Sasa kuna wale wajuaji, pastor, acha maneno yako bwana, unanijua mimi. Ili kanisa langu la 19 kuja, hakuna kinachotokea bwana, tushazoea hayo maneno. Wewe ubiri tumalize twende wapi? Biblia inasema hivi mstari wa 14, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama badala yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya mwanadamu. Imagine. Si kama unaelewa hili neno. Anaposema Bwana kuisikia sauti ya mwanadamu, binadamu. Manake hapo mwanzo Mungu alikuwa asikizi nini? Sauti ya wanadamu. Yaani manake sasa hivi Mungu anafuata instruction za Joshua. Sijui password ya aina gani. Yaani Mungu anafanya kwa sababu Joshua amesema. Kwa hiyo Joshua hata angesema sasa hivi kujae maji, Mungu angelithibitisha, maji angejaa. Kwa sababu gani? Biblia inasema haikuwepo. Ngoja nisome tena. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa maana Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Manake haikuwahi kuwepo Mungu akaisikia sauti ya mwanadamu kabla ya Joshua. Haikuwahi kuwepo. Manake hata Joshua angesema, hey, hawa jamaa wafe kwa mawe, wangekufa kwa mawe. Hata angesema sasa hivi ninataka niingie wapi, angeingia. Kwa sababu Mungu anasikiliza maelekezo ya Joshua. Ayaya. Na Joshua akajua kabisa nimethibitishwa katika hii nafasi. Hakuna mtu ambaye Mungu anamsikiliza ila mimi. Ukijua Mungu amekuthibitisha katika ile ofisi, propose chochote watafanya. Anzisha chochote kitakwenda. Ita yeyote atakuja, kwa sababu umethibitishwa kwenye hiyo nafasi. Kama Mungu anamsikia Joshua, how about watu wa kawaida kukusikia wewe? Wewe kwambie, kuna watu wakainuka na wakasema ngoja na sisi tunaweza. Jua simama. Wakashangaa jua linafanya nini? Linakwenda. Linasema wewe ni nani? Mbona tukutambui? Wakainuka wakafunga wakaomba, sema tuna nguvu. Mwezi simama. Afu mwezi ukasema wewe ni nani? Mbona tukutambui? Kuna muda sio nguvu za kuomba wala nguvu za kufunga, ni muda Mungu kukuthibitisha tu. Sio kama naeleweka? Yes, tunafunga na kuomba, lakini sio vitu vyote vya kufunga. Muda mwingine ni Mungu kuamua kukuthibitisha tu, unachokisema kinatokea. Wakajaribu na wao kufanya kama Joshua, vitu havitokei. Wakajaribu kwenda huku na huku, vitu havitokei, kwa sababu vitu vinathamini neno la mtu aliyethibitishwa. Vitu vinarespondi kwa mtu aliyethibitishwa kwenye hiyo nafasi, sio mtu mwingine. Ndio maana hata mimi sijathibitishwa kwenye biashara. Nikauze matofali, ndugu yangu nitapata hasara. Nikauze mchanga, sijathibitishwa katika nafasi ya nini? Ila kuna sehemu ninajua Mungu amefanya nini. The same way kuna sehemu Mungu amekuthibitisha. Hebu nenda katamke vitu vitokee. Nenda kaseme vitu vitokee. Nenda kaseme vitu viweze kutokea. Sikiza. Mungu alimuinua Joshua kuweza kuwa mtu ambaye atasema vitu vitatokea. Kuna watu Mungu amewachagua watasemesha kansa, kansa zitakauka.
Kuna watu Mungu amewachagua watasemesha HIV, HIV zitakauka. Kuna watu Mungu amewachagua watasemesha hiyo biashara, biashara zitatii. Kuna watu Mungu amewachagua watakuwa makansela wazuri. Kuna watu Mungu amechagua watakuwa watu wakubwa katika hii nchi. Kuna watu Mungu amechagua watakuwa viongozi katika hii nchi. Kuna watu Mungu amechagua watakuwa mabalozi katika hii nchi, kwa sababu Mungu amekuchagua kukuthibitisha kwenye nafasi. Yes, Joshua anawaambia sio Mlawi kama ninyi, lakini katika kabila langu la Ephraim nimesimamishwa mimi. Ni Mefraimu wa kwanza kusemesha jua na jua likanisimamisha. Na wewe utakuwa Mchaga wa kwanza kwenu kusimamisha kitu ambacho Mungu anakitaka. Utakuwa Msukuma wa kwanza kusimamisha kitu ambacho Mungu anakitaka. Utakuwa Makonde wa kwanza kusimamisha kitu na kitu kikatokea. Utakuwa Makua wa kwanza kusimamisha kitu na kitu kitatokea. Sio swala la ukubwa wala udogo wa kabila lako, ila Mungu amekuchagua kukuthibitisha. Unaweza ukajiuliza why Ephraim? Kwa nini not Ephraim? Why Joshua? Ngoja nikuonyeshe kitu. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo 48 mstari wa 20 na 21. Mwanzo 48. Kwa nini Joshua? Endelea. Mwanzo 48 mstari wa 20
Mwanzo 48 mstari wa 20.
na 21.
Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi wa Israeli watabariki, wakisema, Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase. Akamweka Ephraim mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi na atarudisha mpaka nchi ya baba zenu.
Sikiza nikwambie. Mmoja tu wawili, Manase na Ephraim. Watu wawili, Manase na Ephraim. Ephraim, wewe ndo nani sasa? Ngoja. Mwingine. Dada anaenda nje. Njoo tu kaka. Kuna kitu kilitokea ninachotaka kukionyesha. Wakati Jacob anataka kufa, mzee Yakobo, Yusufu akapeleka watoto wake wangapi? Wawili mbele yake. Mkubwa ni Manase na mdogo nani? Ni Ephraim. Kwenye baraka, msimameni mbele. Wewe ndio Ephraim, kaa huko. Manase kaa huko. Nigeukie. Kisimameni mbele yangu. Mimi ndio Yakobo, simameni. Wakati wewe ndio Manase. Wakati Yusufu amewaleta, kuna kitu alikifanya. Upande wa kulia ndio wenye baraka, si ndio? Kwa hiyo anatakiwa apewe nani? Manase. Upande wa kushoto nao una baraka, lakini ni mdogo. Yaani huwezi kumbariki mdogo kabla hujambariki nani? Mkubwa. Huyu ni Ephraim, huyu ni Manase. Muda ambao Yakobo anataka kufa, mlango unaofuata ndipo anapoanza kutoa baraka na laana kwa watoto wake wengine. Lakini kwa Manase na Ephraim hakusema zile baraka kwao. Aliwaita kando akawatenga. Yusufu akaleta watoto wake kwa baba yake Yakobo, ndo mimi Yakobo. Akaniletea watoto wawili. Wakati mzee Yakobo anabariki, anataka kuwabariki, mkono wake ambao utakiwa uende kwa Manase mkubwa ukaenda kwa nani? Kwa Ephraim. Na mkono wake huu wa kushoto ukaenda kwa nani? Kwa Manase. Yusufu akataka kuchukua mkono wa Ephraim aulete kwa nani? Kwa Manase, kwa sababu Manase ndio mkubwa. Alafu mkono wa mzee Yakobo, ingawa ni mzee, ukawa mzito kunyanyuka. Yusufu anajaribu kunyanyua, Yakobo anamwambia acha, ninajua ninachokifanya. Akasema mdogo atamtawala nani? Atamuongoza mkubwa. Alafu kuna maneno anataja wakati ameweka ile mikono. Ndio haya maneno anasema. Hebu rudia tena. Ndio mimi hapa sasa nimeweka, jamani sogeni basi. Mikono yangu mifupi.
Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi wa Israeli utabariki.
Sikiza, katika ninyi Israeli itafanya nini?
Watabariki.
Itabariki,
Wakisema, Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase.
Sikiza, Israeli yote itasema Mungu akufanye kama Ephraim. Haanzi na Manase. Anaanza na nani? Manake amechukua nafasi ya Manase. Amempa nani? Ephraim. Sasa hivi Ephraim ingawa ni mdogo, lakini Ephraim ndiye mkubwa kwa Manase. Sio kiumri, kibaraka. Manase ni mkubwa. Kwa hiyo Manase sasa hivi ndio kiongozi. Nani? Ephraim ndio kiongozi, sio nani? Manake akigeuka mbele anatakiwa awe nani?
Ephraim.
Ephraim, na nyuma awe nani?
Manase.
Lakini kiuhalisia Manase ndio mkubwa. Lakini Mungu Yakobo amebadilisha nafasi ya Manase, amempa Ephraim. Alafu anaendelea anasema
akamweka Ephraim mbele ya Manase.
Sikiza. Baada ya hapo Ephraim akawa mbele ya Manase. Maana yake hivi, katika ulimwengu wa roho kiongozi anayehesabika na kutambulika ni nani? Ni Ephraim, sio tena nani? Sio tena Manase. Ehe.
Israeli akamwambia Yusufu.
Ndio hapo mwisho.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia hapo kuna kamstari hapo anasema hivi, na nanyi naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Sikiza. Anamwambia Mungu naye ata. Hebu soma vizuri hapo. Anasema hivi, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi. Si ndio?
Yes.
Anaongea maneno kwa wawili hao. Mungu atakuwa pamoja nanyi, alafu naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Maana yake hivi, Mungu atakuwa na ninyi, lakini kiongozi anayetakiwa kuwaingiza Israeli kurudi Kanani ni nani? Ni Efraimu, sio nani? Sio Manase, wala sio Rubeni, wala sio Lawi, wala sio makabila mengine yote ambao wanaweza kuwaingiza wana wa Israeli ambao wako Misri warudi wapi? Kanani. Hem, shika hiyo concept. Mungu akasema na Efraim. Yakobo akasema na Efraim kwamba Efraim, utawaingiza ndugu zako ambao wako wapi? Misri, uwarudishe kwa nchi ya baba zao. Nchi gani? Kanani. Alafu ikapita miaka 400 plus. Sema 400 plus. Nyarudi. Ikapita miaka 400. Neno ya Yakobo sio kwamba limepotea. Akatokeza mtoto wa Lawi anaitwa Musa. Baada ya miaka 400 plus, Musa akawatoa. Musa akawatoa. Musa akawapeleka mpaka wapi? Kando ya Yordani. Hey, Mungu akalikumbuka neno lake. Mungu akalikumbuka neno alilomwambia Yakobo kwamba mwinjilisti kaja jamani. Sasa ndio Ephraim kaingia. Mungu amenipa mtoto afu akanipa genius. Tuendelee. Sikiza. Musa ni kiongozi, lakini kama Musa atawaingiza wana wa Israeli Kanani, neno la Yakobo aliloliongea lina maana. Manake Mungu anajipinga kupitia nani? Sikiza, katika vitu ambavyo Mungu asahau ni neno unalotamka katika ulimwengu wa roho. Haijalishi litakaa miaka 100, 200, 300, neno unaloliachia leo litakaa katika vizazi vyako. Si kama naeleweka? Miaka 400 hakuna mtu anajua, hata Joshua hajui. Kwa hiyo Joshua anajua yuko by mistake, lakini upande wa Mungu, Mungu amwambie hauko by mistake, upo kwa sababu wewe ni kabila la Ephraim. Wewe ndio unatakiwa kuwaingiza watu Kanaani, sio Mlawi. Ukisoma Mwanzo 48 mstari wa 20, Yakobo anatamka, si ndio? Anasema Lawi, nani Ephraim, utawarudisha ndugu zako wapi? Katika nchi ya nani? Kwa hiyo ukishindana na Joshua kwa sababu Joshua sio Mlawi, unashindwa kuelewa kwamba kuna historia kabla ya yeye kuwepo. Kuna historia ya babu yake ambayo imepewa kwenye familia yao ya Waefraim kwamba lazima wawaongoze watu wawaingize wapi? Kanani. Manake kama kuna mtu mwingine atasimama ambaye sio Ephraim, Mungu hawezi kuruhusu waingie Kanani. Hey, na sio kwake. Imetoka kwa baba yake Yusufu. Sikiza, Yusufu ndiye aliyewaingiza ndugu yake wapi? Misri. Na ni Yusufu anatakiwa kuwatoa ndugu zake wapi? Misri, sio ndugu wengine. Sio kama unaelewa. Yusufu alipoingia Misri akaleta ndugu zake wote wakamfuata wapi? Misri. Yeye ndo anajua njia vizuri kufika Misri. Yeye ndo mwenye neno la Mungu la kuwaingiza ndugu zake kutoka kwa babu yake Abraham. Abraham anasema hivi, watoto wako watakwenda utumwani, watakuwa watumwa kwa miaka 400. Kuna mtu katika uzao wako kutokea Isaka, kutokea Yakobo, anaitwa Yusufu, atawapeleka utumwani, lakini atawarudisha kama alivyowaingiza. Sio kama unanielewa. Aliyekuingiza ndiye atakayekutoa. Aliyekupeleka ndiye atakayekuvusha.
Aliyekupa ramani ndiye atakayekufanikisha. Sikuwahi kujua kwamba Yusufu bado anaishi ndani ya Joshua. Unapomuona Joshua, usimuone Joshua, muone Yusufu aliyewaingiza. Manake nafsi ya Yusufu inaishi ndani ya Joshua. Yeye anasema hii nafasi lazima nichukue, lazima Mungu anithibitishe, kwa sababu asiponithibitisha ndugu zangu watafia hapa jangwani, asiponithibitisha watafia Yeriko, asiponithibitisha watafia Yordan. Watu wataibuka kushindana na wewe, wanashindwa kujua nafasi yako ina historia. Sisi ni uzao mteule, sisi ni watoto wa ahadi, sisi ni watoto tuliotengwa. Wanashindana nawe kwa sababu hawajui neno la Mungu juu yako linasema nini. Musa hataki kutoa, kumpa nafasi. Alafu nguvu ya Mungu ndani ya Musa inamwambia sema, achilia nafasi, kwa sababu kuna kitu ukijui Musa. Uoni sehemu Musa akisema Ephraim ndo anatakiwa tuingize kwa sababu Yakobo alisema, huoni. Lakini katika ulimwengu wa roho Ephraim anajulikana. Na Ephraim hayupo, ila mjukuu wa mjukuu anaitwa Joshua anatakiwa kukaa kwenye nafasi. Sikiza nikwambie, inawezekana babu yako na babu yako alitamkia wajukuu zake wa vizazi 10 wawe nani hapa Tanzania. Hulijui hilo neno, lakini baba yako, babu yako, babu yako, kuna nafasi katika ulimwengu wa roho yupo na Mungu analisikia neno lake. Hilo neno leo lazima likatimie. Kuna maneno utayachilia leo kwa ajili ya vizazi 10 mbele. Tamka neno. Unataka mtoto wako awe kuwa nani? Unataka kuja kuwa awe rais wa Tanzania? Tamka leo. Yakobo alitamka. Useme, huoni Mungu akisema, Mungu akamwambia Yakobo aseme. Yakobo alitamka. Alafu alichokitamka Yakobo kikaja kutimia baada ya miaka 400 plus. Vizazi 4 vimepita. Linakuja kutokea neno lile lile kwamba atakayewarudisha na kuwaingiza Kanani ni Ephraim. Umuone Joshua akisema mimi ni Ephraim, lakini ndani yake kuna mbegu ya Ephraim. Hatutajipiga piga vifua kusema Mungu ndani yetu tunajua kuna mbegu isiyoharibika. Ile mbegu inachipuka ndani yetu. Ni muda na wakati tu unasubiriwa, na wakati uliokubalika mwezi huu wa 9 lazima vitokee. Fungua na mimi kitabu cha Ibrania, nikuonyeshe kitu kingine. Ibrania 4:8. Nisomee Ibrania 4:8. Kuna kitu cha pili nataka nikuonyeshe why Joshua. Tumeangalia kwamba ni neno lilitoka. Cha pili, twende.
Biblia inasema maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Sikiza, rudia tena, rudia tena.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Sikiza, Biblia inasema hivi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema tofauti. Neno Yoshua inamuita nani? Jesus. Mwenye Bible nani English version. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Yani kama maana kitabu kinasema hivi, maana kama Yesu angaliwapa raha asingelinena siku nyingine baadaye. Maana anawaambia hivi, wana wa Israeli kuna raha waliipata, ila kuna raha wamekuja kuipata zaidi. Na aliyewapa raha wanamuita Yoshua ama Jesus. Nataka unifuatilie kwa makini. Nafasi ya Joshua kuthibitishwa, lazima athibitishwe kwa sababu ya jina ambalo amelibeba. Shikilia hiyo Waebrania, afu nifungulie, soma kitabu cha Hesabu 13:16. Ibrania shikilia hapo hapo, afu nisomee Hesabu 13:16.
Hayo ndio majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Sikiliza, jina la Yoshua halikuwa jina lake. Jina la Yoshua halikuwa jina lake. Jina lake alikuwa anaitwa nani?
Hoshea.
Tusemeni wote, jina lake alikuwa anaitwa nani?
Hoshea.
Kwa hiyo Joshua jina lake alikuwa anaitwa Hoshea. Wakati Musa anamteua, akamuuliza jina lako nani? Akamwambia jina langu Hoshea. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Hoshea, utaitwa Joshea. Utaitwa Joshua. Utaitwa Yoshua. Akalibadilisha jina lake. Jina la Joshua, Mungu, God is salvation. Mungu ni mkombozi. Ukilikokotoa jina Joshua Unapata jina Jose. Ukilikokotoa unakuja kupata jina inaitwa Jesus. Kwa maana ndio maana wana Israel ukienda hawamuiti Yesu Jesus, wanamuita Yeshua. Hey, manake kulikuwa kuna Yoshua kabla ya Agano Jipya. Kulikuwa kuna Wayoshua wa kuwatoa Misri kuwaingiza Kanani kabla hajaja wa Agano Jipya kututoa katika dhambi kutuingiza katika uzima. Manake jina la Joshua Musa alilifanya prophetically. Akasema jina Joshua means mkombozi, means atakayetukomboa, means ni jina la Yesu. Manake Joshua haitwi Joshua, Joshua anaitwa Yesu wa Agano la Kale. Na jina la Yesu linapotajwa manake ni ukombozi unatajwa. Watu wanatolewa katika mauti, watu wanatolewa katika shida, watu wanaingizwa katika raha. Kuna jina likabadilishwa kwa Joshua kwa sababu ya nafasi ambayo anatakiwa kupewa. Kabla Mungu hajamtokea, kuna jina akalibadilisha, kuna nafasi akaibadilisha, kuna mamlaka akampa, kama ambavyo alimpa mwanae akampa kwa Joshua. Leo hii ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lako likabadilishwe, jina lako likabadilishwe, nguvu mpya ukabadilishwe, ukaingizwa katika pendo lake, ukapewa nafasi nyingine, jina likakupiganie. Watakaoinuka wakashindane na jina ndani yako, watakaoinuka wakashindane na nguvu ndani yako.